Huko wenye mitandao yao, wao interest yao ni kutengeneza business, they don't care consequences mtakazozipata. Na ndio maana mkienda kwenye nchi kama China, sina uhakika kama wana Google na WhatsApp za aina hii tulizonazo sisi. Na ndio maana kila mmoja anapojifikiria anaposti chochote. Nilikuwa nasoma soma baadhi ya mambo mengine, wanasema serikali imeiba trilioni 1.5. Moja nikampigia Controller and Auditor General kwamba mbona kwenye ripoti yako uliyonisomea hapo Ikulu hukunieleza huu wizi wa trilioni 1.5, kwa sababu ungenisomea hapo siku hiyo hiyo ningefukuza watu. Kama nimefukuza wakurugenzi watatu siku hiyo hiyo kwa sababu ya hati chafu, hawa wa trilioni 1.5 uliwaficha wapi? Nimejaribu kusoma kwenye ripoti yako, nimeperuzi everywhere, sioni mahali palipoandikwa zimepotea trilioni 1.5. Profesa Assad akanambia hakuna kitu kama hicho. Nikamuuliza katibu mkuu, akasema hakuna kitu kama hicho, hakuna hela trilioni 1.5 iliyoibiwa na serikali. Lakini kwa sababu ya uhuru wa mtu kuandika chochote, na mimi nikacheka tu nikasema, hata ndege tuliambiwa ni mbovu, ni kawaida ya uhuru. Anaandika na anajenga, unamuona anazungumza bila hata aibu na wala hata wamuogopi Mungu. Na kwa sababu ya hii mitandao, mtu anaposti chochote, anaainisha hiyo na anawaaminisha watu kwenye ripoti hakuna. Yaani mimi ningempata wa namna hiyo, hata kama angekuwa waziri, natafuta hela alafu ziwe zinaibiwa hapo, there's nothing. Nikacheki hiyo ripoti ya Control and Auditor General, hamna. Ukishapotosha umma wa Tanzania milioni 55, effect yake ni kubwa mno.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.